Wewe umefika mwisho, umeua watoto wa Gen Z. Ameua Gen Z, hajaua? Ni muuaji, si muuaji? Ni muuaji, si muuaji? Wewe tumekupatia Kenya, umeharibu. Umeishiwa na akili. Kazi yako sasa ni fujo na kutumia wahuni kutatiza wananchi. Mimi nataka nimhakikishie watu wetu wa Nkubu, tulifanya makosa ya kwenda harusi na gari ya Kasongo, si ndio? Ile gari ilikuwa inaitwa UDA. Mumehama hamjahama? Mumehama UDA? Wangapi wamehama UDA? Wamehama. Sisi tumeunda chama chetu ambaye tutatumia kutafuta serikali, chama cha DC, chama cha D. Wangapi watu ya DCP? Watu ya DCP. Na mimi niseme huyu Captain Mithika Linturi ndio organizing secretary wa chama chetu cha DCP. Na nataka niambie, tutaweka Linturi atakuwa national, atakaa na mimi kule Nairobi. Hapa Meru tutaweka viongozi wengine. Nataka kumwambia tutakuwa na free and fair nomination. Tumekubaliana? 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 Mtaingia chama cha DCP? Mtaingia chama cha DCP? Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP! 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 Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Tumfukuze tusimfukuze? Tuko tayari? Tuko tayari watu ya Nkubu? Sasa nataka nimkaribishe Captain Mithika Linturi.
Basi asante sana watu wa Nkubu, harambee! Harambee! Sasa wacha niseme tukiwa hapa Nkubu, sisi watu wa Meru hatutausiwa uoga. Kutoka wakati wa kupigania uhuru wetu wa Kenya, Wameru walikuwa mashujaa. Tulikuwa na Mwariama, tulikuwa na Baimungi na wengine. Ukombozi wa pili tulikuwa hata na akina Gitobu Imanyara, hata Kiraitu Murungi. Sasa tuko wa ukombozi wa tatu ambao sisi tumejitolea kwenda mbele kupambana na Kasongo, kuambia kuhakikisha ya kwamba Kasongo ni one, Kasongo ni one. Na tuwaambie, si tulikuwa na Kasongo hapa, mimi mwenyewe, si mlikuwa hapa? Si alituahidi maneno, na alipotuahidi maneno kuna yale amefanya. Sasa alafu ile upusi na ile ufala sisi hatuwezi ingia, ni kwamba tutadanganywa, tuambiwe tutengane na ndugu zetu wale wengine. Ate yeye anazunguka kule akitengeneza na akiunganisha Kenya, atanataka sisi tuweze kutengana. Tutakubali kweli? Tutakubali kweli? Wacha niulize, na sababu siogopi. Mheshimiwa Rigathi mmesikia akiongea, si umeelewa lugha yake? Umeelewa lugha yake? Mkalenjin akikuja hapa akiongea Kikale utasikia? Mjaluo utasikia? Sasa ndugu yetu, mbona tunaambiwa tukosane na cousins na mandugu na bali sisi tunaongea lugha moja? Tumekataa ama tujakataa? Tumekataa ama tutakataa? Na sisema wasi hapa, sisi vijana wetu msitumiwe kurusha mawe. Watu wetu sisi tukiambiwa turushe mawe, wabunge wakipewa pesa ya kupiganisha watu, wale wengine wanapewa kazi ya jeshi, ya polisi na hata ya prison na ile nyingine. Harambee! Harambee! Hapa tuko na jeshi ile tutaisaidia kazi hii, na hatuogopi tukisema. Kama hapa tuko na Mheshimiwa Kadhara ambaye alisimama hapa kuomba kiti ya Samu. Kadhara ako wapi? Kadhara ako wapi? Ako area? Kadhara ako wapi? Kadhara utatafuta pale usimame usalimie. Tuko na mheshimiwa, tuko na Mugambi Imanyara ambaye pia anatafuta kiti ya senator wa Meru katika mkutano huu. Tuko na Timothy, tuko na Timo pia anatafuta kiti ya useneta.
Sisi tuko na jeshi, tuko na jeshi na hatutatishwa, na tumesema wale wote wanajisikia Kasongo ameumiza nchi hii, tuingie pamoja, tushirikiane, tupeleke Kasongo nyumbani. Harambee! Harambee! Mjumbe wenu hapa ambaye tuko naye na amejitolea kifua mbele, Mheshimiwa Kadhara, tulisimama na yeye akawa namba 2. Tunataka apewe mic asalimie watu. Salimia Kadhara.
Harambee! Harambee! Wangapi wanasema one term? Wangapi wanasema one term? Shadraka one term. Ruto one term. Ruto must go. Watu wetu, acha niwaambie, tusidanganywe tena. Wanakuja wanatuambia wanajenga economic stimulus hapa. Wangapi wamepewa kuleta chuma na simiti? Kunao. Wasitudanganye, sisi sio wajinga. Sawa sawa. Hapo wanatuambia wanajenga soko. Wangapi wamepewa pesa ya kupeleka simiti pale na chuma? Kunao. Anatoa watu Nairobi, analeta wapi? Tumekubaliana aende asiende? Mbeti kule wameenda wameua watu wetu. Mmesikia mjumbe wetu akiongea? Mmesikia akiongea? So tumesema Shadrack one term. Wangapi one term? Ruto one term. Ruto one term. Na sisi tuko na kiongozi wetu ambaye ni Riggy G. Ambaye ni nani? Wangapi wanasema Riggy G? Mlima ni yake. Kitu ingine nataka kuelezea ni hii. Ile kitu mjumbe wetu alifanya kubwa sana ni kuingia parliament kusema Gachagua must go. Sasa tumesema Shadrack must, Ruto must. Tumekubaliana Kobo. Tumekubaliana Ruto must, Shadrack must go. Asanteni, na tuko na Mithika Linturi rafiki yetu. Mungu abariki watu wetu, tutaendelea kuzidi.
Sasa next, wacha tusikie engineer. Wewe patia, wewe Timothy, wewe ngojea. Engineer, ingia hapo kwanza.